Yes, inafaa unapigia madam mwenyewe muongee naye.
Madam mwenye niliongea naye on, tuseme leo ni Friday.
Ehe. Ehe.
Monday niliongea na huyo madam on Monday, I'm sorry.
Ehe.
Na akaniambia Bonnie uko sawa, pia alinijibu tu hivi.
Ehe. So we mahali unajua, mahali uko sasa unajua bado wako na Bonnie.
Najua tu bado ako huko na anaendelea na kazi.
So madam alikwambia Bonnie yuko sawa?
Tuko sawa.
Hivyo ndio alikujibu.
Ndivyo.
Na wewe wakati unaongea na huyu madam. Okay, ama nikuulize, huyu madam alikuwa na bwana
Alikuwa na bwana.
wakati ulikuwa unaenda huko? Na si umesema alikuwa anaishi peke yake?
Alikuwa na bwana, lakini yani nilichunguza kwa majirani ndo akaniambia, lakini nikienda yeye aliniambia niishi peke yake.
Ehe. Kitu tunaweza nisaidia tu ni simu. Hakuna kitu kingine tunaweza wasiliana. Hatuwezi shinda hapa tukisumbuana. Bonnie, wewe unaona tu vizuri, haitakuwa ni zero work. Nisaidie namba ya huyo mtu. Boni.
Sasa hata nikupea namba yenyewe. Huyo mtu hawezi nisaidia. Juu mimi kitu nataka ni ule mama anipee pesa zangu.
Nataka kujua sababu kama historia yako ni ukweli. Juu Bonnie kuna kitu unajaribu, wewe unajaribu ku blackmail huyo madam. Nisaidie hiyo namba Bonnie.
Hakuna namba mimi napeana.
Bonnie, nipatie namba. Bonnie, nipatie namba.
Hakuna namba napeana.
Unajua nitakuitia polisi Bonnie? Hebu nisaidie namba ama niite polisi hapa sasa. Utashikwa hapa saa hii. Leta hiyo namba haraka. Bonnie, leta namba. Hala.
Mimi kitu nataka ni ule mama anitumie pesa zangu.
Ni sawa, leta namba alafu ndio tujue venye pesa itafika. Leta namba.
Sasa polisi wakuja wafanye nini?
Bonnie, nisaidie namba. Kama utashikwa hapo unaweza ingia hapo ukose kutoka. Fungua, si wewe ndio ulikuja hapo nataka kusaidika. Leta namba. Chukua simu nipatie namba haraka. Na ngoja usiniwastie time. Don't waste my time please. Bonnie. Sitakungoja tena.
Na make sure nikikupea namba, napewa pesa saa hizi nikitoka hapa.
Yeah. Yes, leta namba utapewa pesa saa hii. Leta. Tashika hivyo. Kidogo tu. Kwa simu yangu kidogo tu. Sawa. Anaitwaje? Anaitwaje?
Piga mwenyewe utamuuliza.
Hello.
Hello. Hey.
Habari yako?
Mzuri.
Mimi naitwa Marcus. Unaitwa nani?
Naitwa John.
Okay, John. Habari ya masiku John.
Mzuri tu, labda wewe.
Mimi niko salama kabisa. So John, mimi nakupigia nikiwa kwenye studio na tuko na kijana anaitwa Bonnie. Na huyu kijana alikuja na malalamishi mingi sana. Na sisi tunafanyanga hii kazi ya kusaidia mtu akiwa na malalamishi, lakini tunafuatilia tujue ukweli before tuweze kusaidia mtu. Na ndiposa nimefuatilia kesi fulani ako nayo, nikaamua nikupigie kwanza nijue kitu kutoka kwako. Unamjua Bonnie?
Bonnie namjua.
Wewe unamjua kivipi?
Bonnie ni mtoto wa my aunt.
Ehe.
Na my aunt alikufa.
Ehe.
Saa ni mtoto mwenye alikuwa anateseka teseka.
Okay.
Namjua hivyo hivyo tu.
So ni mtoto wa your aunt.
Yes.
Uko sure chenye unaongea wewe?
Niko sure.
Na Bonnie si aliniambia mama yake ako uhai, babake ndiye amekufa.
Ah, Anti yangu nani ndiye alikufa.
Anti yako ndiye alikufa.
Ndivyo.
Okay, so anti yako ndiye alikufa ambaye ni mama yake.
Ndio.
So babake ako uhai.
Yako wai.
Okay. Sasa niulize swali lingine. Huyu Bonnie, nani alimtafutia kazi?
Kumtafutia kazi alikuwa mimi.
Okay.
Ndio niliona maisha yenye alikuwa anapitia ilikuwa ya mateso tupu.
Okay. Na wakati ulimtafutia kazi alikuwa shule?
Hakuwa shule.
Ehe, alikuwa
Alikuwa tu yani tangu Mayanda akufe alikuwa anahangaika hadi mambo ya shule, ndio akaamua kuacha, ndio akaanza hiyo kuteseka hivyo hivyo, ndio nikaamua nimtafutie hiyo kazi.
Ehe. Ehe. So alikuwa ni shule ameacha.
Ndivyo.
Ilikuwa kidato gani?
Alikuwa kidato cha pili.
Alikuwa kidato cha pili.
Ndivyo.
Na sasa wewe mahali ulimtafutia kazi, wewe ulijuaje huko mahali ulimtafutia kazi?
Nilijua huko juu huyo alikuwa rafiki yangu.
Ehe. Okay.
Aliniambia anataka mtu wa kumfanyia kazi.
Okay. Na ukafanya ukaacha Bonnie amepata kazi?
Nilimwacha kama amepata kazi.
Ehe. Then after that, na nikiuliza hivyo nauliza after that, kumekuwa na any communication wewe na Bonnie kumpigia simu kumuuliza anaendelea aje ama kujua alienda aje?
Hapa nyuma nyuma akiingilia ingilia kazi, ndio nilikuwa ninampigia simu, pia alikuwa ananipigia, lakini siku hizi sionangi simu yake kabisa.
Ehe. Yes. Okay.
Ndivyo.
Oh, so amuongeange.
Hatuongeangi na yeye hadi ni huwa nashangaa shida ni nini.
Na nikuulize swali, huyu mtu ambaye ni huyu mama ulimconnect na Bonnie ni mtu aina gani? Wewe unamjua kama mtu aina gani? Hebu nielezee.
Namjua ni mtu mwenye kiumri, ni mtu mkubwa kwake, na tena venye naona huwa anaishi hapo peke yake kwa hiyo boma.
Ehe. Okay.
Juu nimewahi fika hapo.
Okay. Oh, ushaienda.
Ndivyo.
Okay, so huyu Bonnie ukimpatiana huko ulikuwa unajua ako safe. Nikiuliza hivi nauliza kwa sababu wewe ukipatiana huko ulikuwa sure huyu mtu ni mzuri ama ni mbaya, Bonnie atakuwa safe.
Ako safe. Alikuwa mzuri.
Ni mtu mzuri?
Ndivyo.
Okay. By any chance, wewe ulitaka kufuatilia ukajua mtu mwenye ulimpatiana afanye kazi anaendelea aje?
Hapo sikufuatilia
Ehe.
juu yani ni mtu mwenye nilikuwa nimeamini.
Okay, ulikuwa umeamini.
Nilikuwa nimeamini huyo mama yani.
Na sasa si kuna kuanga na ile communication, hata unapigia mtu unamuuliza unaendelea aje, kazi inakupeleka vipi, mambo ilienda vipi?
Hapo nyuma nyuma nilikuwa nafanya hivyo, pia alikuwa anafanya hivyo, lakini kwa saa hii sionangi.
Ehe. Na shida ni gani?
Sasa hapo ndio siwezi jua.
Ndio naulizaje, wewe umai mtafuta?
Sometimes huwa namtafuta, huwa kushika simu anashika na ananiambia atanipigia na anipigii.
Ehe. So anashikanga anakwambia atakupigia.
Ndivyo.
Na ukiona hajakupigia si inafaa unapigia madam mwenyewe muongee naye.
Madam mwenye niliongea na yeye on tuseme leo ni Friday.
Ehe. Ehe.
Monday niliongea na huyo madam on Monday, I'm sorry.
Ehe.
Na akaniambia Bonnie uko sawa, pia alinijibu tu hivi.
Ehe. So wewe mahali unajua, mahali uko sasa unajua bado wako na Bonnie.
Najua tu bado ako huko na anaendelea na kazi.
So madam alikwambia Bonnie yuko sawa?
Tuko sawa.
Hivyo ndio alikujibu.
Ndivyo.
Na wewe wakati unaongea na huyu madam. Okay, ama nikuulize, huyu madam alikuwa na bwana
Alikuwa na bwana.
wakati ulikuwa unaenda huko? Na si umesema alikuwa anaishi peke yake?
Alikuwa na bwana, lakini yani nilichunguza kwa majirani ndo akaniambia, lakini nikienda yeye aliniambia anaishi peke yake.
Ehe. Oh, yeye alikwambia anaishi peke yake. Na sababu gani ulichunguza?
Nilichunguza juu Johnny huyo nini huyo Bonnie aliniambia oh, sijui venye huwa anafikanga mausiku na huyo mwanamke anaanza kuongea na mtu kwa simu.
Ehe. Ehe. Okay.
Ndio nikajua oh, kumbe huyo alikuwa na mwanaume na mimi sijui, na mimi alinidanganya hana mwanaume.
Kwani wewe ndio ulikuwa boyfriend yake?
Hapo hakuwa mimi.
Na kwa nini ulikuwa unachunguza kama ako na bwana mpaka Bonnie anakuibia siri?
Sasa Bonnie nikimpeleka, yeye aliniambia nikimpeleka, yeye alikuwa anajua huyo mtu hana bwana.
Ehe.
Ndio akaamua mwenyewe anipigie aone venye iko.
Okay. Ehe. Ni sawa, sikatai, lakini naulizaje? Bonnie anakuelezea kwa sababu gani? Kwa nini anakuelezea kama ako na bwana? Si ameenda kazi? Ama alikuwa anataka mahusiano na huyo mama?
Labda nilikuwa nataka mahusiano basi.
Juu sioni haja ati nakupigia simu kuelezea mtu ako na bwana na ni tajiri wangu, ni boss wangu.
Sasa labda alikuwa anataka huyo mwanamke.
Oh, sasa nikuulize, hivi tunaongea saa hii. Bonnie hajai kuelezea kitu yote?
Hapa nyuma nyuma kufikia kitu on Wednesday tuliongea na yeye akaniambia, oh, bwana wake, bwana huyo mwanamke ameanza kumletea shida.
Ehe. Ehe.
Nikamuuliza ni shida gani hiyo?
Ehe.
Akaniambia eti amegundua kuna uhusiano kati ya mwanamke wake.
Ehe. Okay. Sasa nani anadanganya? Nani kati yenu nani anadanganya? Nani anaongea ukweli?
Sasa mi kidhani mi ndio naongea.
Wewe umeniambia vizuri Bonnie amuongeangi siku hizi. Sasa unaniambia Wednesday mliongea tena na yeye.
Ni hali yenye, yani ni hali ya kusahau. Unajua sometimes kusahau inakuanga.
Niulize, wewe unaongeanga na Bonnie na usinidanganye. Ni kama mnaongea na Bonnie unajaribu kuficha kitu. Kuna kitu unajua.
Naongeanga na yeye, wacha nikuwe mwaminifu, huwa naongea na yeye.
Unaongeanga na yeye. Bonnie alikuambia kuna mahusiano na huyo mama?
Aliniambia.
Alikuambia.
Ndivyo.
Swali lingine, Bonnie alikuambia umeachana na huyo mama baada ya Bonnie kupatikana na wanawake?
Aliniambia.
Alikuambia.
Ndivyo.
Wewe ni advice gani ulimpatia Bonnie juu Bonnie ni kama ameanza, Bonnie anadai huyo mama 60K. Wacha sasa tuongee tu ukweli kuliko tupitie njia mrefu. Nauliza Bonnie, hiyo pesa ni ya nini unadai huyo mwanamke kama alikusomesha, amesomesha Bonnie? Si wewe hata unajua aliacha shule akiwa form 2.
Ndivyo.
Bonnie amemaliza mpaka form 4, amepelekwa driving school. Bonnie amekuja mpaka akapata, akaanza kukua na wanawake wengine juu nasikia alikombolewa nyumba nje. Bonnie amekuja akakuwa na kiburi kabisa. So madam ndiye ana complain hivyo. Nani amekuwa akiadvise Bonnie? Na nataka uniambie ukweli. Nani amekuwa akiadvise Bonnie kuhusiana na huyu mama? Juu Bonnie yeye anasema huyu mama alimjua akiwa kijana mdogo. Sasa hii hamtaki huyo mama juu ni mkubwa na anamdai 60K. Sasa 60K zilikuwa za kazi gani na Bonnie mwenyewe hajakuwa akifanya kazi?
Sasa hapo siwezi elewa. Juu mimi nilimpeleka kazi hiyo 60K na mimi hajawahi niambia.
Hajai kuambia hiyo.
Hajawahi niambia mambo ya 60K.
Okay. So wewe hakuna information unajua 60K?
Sijawahi sikia yoyote.
Na wewe unajua Bonnie alipatikana na wasichana wadogo na walikuwa kwa uhusiano na huyo mama?
Hapo sijui, ndio nasikilia kwa mkubwa.
Okay, sasa nauliza swali lingine. Wewe ukimpeleka alikuwa anaenda kazi ama alikuwa anaenda mahusiano?
Alikuwa anaenda kazi.
Na ikakuwa kivipi akaingilia mahusiano?
Sasa hapo siwezi jua.
Ehe.
Hapo unajua sisi wanaume, wewe unajua hali yetu venye inakuanga.
Ehe.
Sasa hapo mimi siwezi jua ilifikaje wakaanza mahusiano na huyo mama huyo.
Okay. So wewe hakuna information uko nayo mingi?
Sina any information.
We? Hii maneno ya huyu kijana imekuwa ngumu. So mwisho kuongea na Bonnie ilikuwa lini? Niambie. Mwisho kuongea ni lini?
Nimeongea na yeye on Wednesday this week.
Wednesday. Ndio ilikuwa mwisho na alikuwa anakuambia nini?
Alikuwa ananiambia mambo ya hiyo venye kazi iko na venye ako na uhusiano na huyo mama.
Ehe. Ninaulizaje? So anakuambia kwa kazi bado?
Ananiambia kwa kazi mimi.
Okay, Bonnie ni sawa. Ama unanidanganya, unajua aliacha unanidanganya.
Hajawahi acha kazi, lakini mi najua ananidanganya juu kuna mtu huko tena huko mwenye niliongea na yeye nikamuuliza, wewe unanionea Bonnie kwa hiyo boma yenye nilimpeleka kweli?
Ehe. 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 Ehe.
Akaniambia wao wamuonangi.
Okay.
Sasa mi huwa nakubali tu hivyo, lakini full information niko nayo, najua aliacha kazi.
Yes. Oh, hivyo unajua aliacha kazi.
Ndivyo.
Okay. Ni sawa sawa. Manze, nimeshukuru kwa muda wako. In case ndakuhitaji, ndakupigia simu.
Ndivyo. Asante mkubwa, uwe na siku njema.
Ah, pia wewe.
Sawa.
Yaani mpaka watu wako wanaongea tu uongo. Huyu sasa alikuwa anajaribu kudanganya. Bonnie manze, wewe hata inafaa uarestiwe. Wewe inafaa uarestiwe. Na by the way, I'm going to sanitize your phone. Nataka ni sanitize hiyo simu yako. Director, acha tu sanitize hii simu.